Naweza kuuliza swali kidogo?
Niulize tafadhali.
Na sasa
Ah, ngoja kwanza kabisa wewe ni nani?
mimi naitwa Opukupuke.
Opukupu.
Opukupuku kutoka Kivumbini Ward.
Eh.
Sasa nauliza aje?
Eh.
Vile rais amesema ati hii kazi ifanywe juu ya gari.
Eh.
We kwa maoni yako unafikiria ni nani ana jaribu kusema?
Sasa iko hivi. Mimi kama Katen Ratumba ningependa kuchukua fursa hii kukashifu kile ambacho rais mwenyewe alinena kutoka kinywani chake.
Yes. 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 Yes.
Hiyo ni kutudhalilisha sisi watu wa magari, kwa sababu sisi tunafanya biashara ya kubeba abiria.
Yes.
Wakati tunabeba abiria ni pesa tunatafuta, tunatafutia familia yetu, tunatafutia wanafunzi wetu waende shuleni ili wapate maisha yao ya baadaye ikuwe sawa. Lakini rais anaweza sema aje ati kazi haifanyikani? Hiyo tunaona ni kunikosea.
Na nikijaribu kukurudisha nyuma hapo mbeleni, rais na ndugu yake, makamu yake, walikuwa Bwana Ruto, yani kulikuwa na kama harusi ndani ya ile nyumba mwanzo mwanzo, ambapo ulikuwa unaona wamevaa suti, tai, kila kitu sawa.
Yani Bwana Ruto. Haya. Kwanza
Sasa hii vita yenye inaonekana sahii, kwa maoni yako unaona hii vita chanzo chake nini na inaelekea wapi?
Kwanza kabisa ningependa kukukosoa kwa sababu harusi haikukuwa pale.
Yes.
Harusi inakuanga ya bwana, yani mwanaume na mwanamke.
Yes. Yes. Uh-huh.
Sasa wakati wale waliungana, wale waliwili waliungana kwa sababu ya certain interest.
Yes.
Na hiyo imekuwa ni trend. Unapata mwanasiasa anakuja kwa watu, oh, mnichague, oh, nitafanya hii, oh, nitafanya hii.
Yes. Yes.
Wakifika pale interest yao ndio wanaserve pale.
Okay.
Wewe wakati waliungana ni nini walikusaidia?
Sasa asante sana Bwana Ratumba.
Sasa jaribu kuuliza swali yenye inaweza kusaidia na yenye inaweza nisaidia.
Sawa, asante sana Bwana Katen Ratumba. Naona muda umeyoyoma. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.